Yesu asifiwe. Jamani, hamjambo? Kama haujambo na unafurahi kuwepo mahala hapa, hebu tupungiane mkono. Haleluya. Basi nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amefanya iwezekane kila mmoja wetu kama tulivyo kuwepo hapa siku hii ya leo. Lakini pia nichukue nafasi hii kuzishukuru kwaya mbili zilizoimba. Kwaya kubwa ya watoto. Jamani, mnasemaje kwa kwaya ya watoto? Watoto mpo? Mnaimba vizuri. Mbarikiwe sana. Sasa kwa vile mmetawanyika, hebu mwe mnasogea hapa watoto. Wakati nikisema mengine, mwe mnakuja kusimama hapa. Nitakuwa na hubiri lenu fupi leo, mwe mnakuja. Lakini pia nishukuru kwaya nyingine ya Ellen White, eh? Ni Ellen White, eh? Ya walio msimame kule mkiniangalia kule. Au huku ndio kuzuri, mimi ndiye niende kule. Muwe mkiniangalia huku. Warefu nyuma, ya wafupi mbele. Watoto wote muje. Wale wote walio na umri wa mwaka 0 mpaka miaka 14. Wale wa 14 bado ni watoto. Muje, alafu nitafanya sensa ya kuwahesabu kujua mupo wangapi leo. Haya, mnageuka huko. Watoto wote, watoto wote. Lakini pia nichukue nafasi hii kabla sija leta hubiri fupi kwa watoto, kuwaleteni salamu. Jana tukiaga pale ofisini, mimi na estate manager wetu Marwa, ya kwamba tutakuja hapa, tulipewa salamu zenu. Viongozi wetu, mwenyekiti ambaye alikuwepo jana akasema, jamani, mnapokwenda wasalimieni watu wa Kizota. Lakini pia watumishi wengine wote pale ofisini wanawasalimu. Salamu za mwisho ni kutoka kwa familia yangu, mke wangu anawasalimu. Ilikuwa tuwe naye hapa leo. Lakini basi kwa dharura iliyotupata ya msiba, hakuweza kuja. Yeye bado yuko Morogoro na mimi niko hapa. Tungali tukiandaa mazingira ya yeye kuja pia. Lakini miongoni mwa familia ninaye kijana wangu mmoja hapa. Halo, uko wapi? Yule kule mwisho kabisa. Basi huyo ndio tuko naye Dodoma kwa sasa, wakati wengine wakijiandaa kuja. Watoto mpo? Biblia katika kitabu cha Luka sura ile ya pili, fungu letu kwa ajili ya kisa cha watoto, Luka 2 na ile aya 52. Tunapata habari za mtoto Yesu. Soma msomaji, kaa, ukisoma umekaa utasoma vizuri.
Luka 2:52. Na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Ndio. Yesu akazidi kuendelea katika hekima na nini? Na kimo. Hekima inasimamia akili. Kwa hiyo akaendelea kuongezeka katika akili, katika ufahamu wa mambo. Kimo kinasimamia mwili, akaendelea kurefuka, kama mnavyoendelea ninyi kurefuka. Mlikuwa wadogo dogo, sasa wengine mmeanza kuwa wakubwa, sawa? Lakini akimpendeza nani? Mungu, ikiwakilisha alikuwa na mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Alikuwa mtii kwa mahusia ya nani? Ya Mungu. Alafu na nani wengine akiwapendeza?
Wanadamu. Wanadamu hao ni pamoja na wazazi, lakini na watu wengine wote katika jamii. Sasa palikuwa na familia moja iliyokuwa na watoto wawili wa kiume. Watoto wangapi? Wawili wa kiume. Nao walikuwa wanasoma shule ya msingi. Wangapi mko shule ya msingi sasa? Mikono juu. Kwa hiyo na wao walikuwa wanasoma shule gani nimesema? Shule ya msingi. Watoto hawa mama yao alikuwa mwalimu pia, lakini alikuwa anafundisha shule nyingine. Kwa hiyo watoto wa mwalimu, mwalimu wa shule ya msingi, na wao wawili watoto wa kiume wakisoma shule ya nini? Ya msingi. Pale nyumbani watoto hawa walifundishwa kufanya kazi mbalimbali. Wangapi mnafanya kazi nyumbani? Vijana wa kiume wangapi mnaosha vyombo nyumbani? Wangapi hawaoshi? Mikono juu wale msioosha. Mbona mnanyosha na kushusha? Sasa watoto hawa walikuwa wamefundishwa kufanya kazi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kazi ya kuosha vyombo wapi? Nyumbani. Kwa hiyo wazazi wanapomaliza kula na watoto, watoto wanakusanya vyombo na kwenda kuviosha. Sasa siku moja wakiwa shuleni, wakiwa wapi? Shuleni. Kumbe jana yake marafiki zao, watoto wenzao waliwatembelea nyumbani na wakawakuta wanaosha vyombo. Na hawa wenzao nyumbani hawaoshi nini? Vyombo, na wala hawafanyi kazi yoyote. Kwa walipofika shuleni wakaanza kuwacheka, waone hawa wanaosha vyombo. Mtoto wa kiume hawaoshi, hatuoshi vyombo sisi. Kwa hiyo waliporudi nyumbani, mama kama mwalimu alikuwa na makaratasi yanaitwa manila. Wangapi mnafahamu yale makaratasi manila? Walimu wao wanayatumia kuandika andika. Sasa wakachukua mojawapo kati ya makaratasi yale wakaandika maneno haya: mgomo wa kuosha vyombo umeanza leo. Wakaandikaje? Wakamwekea mama mezani. Kwa hiyo mama aliporudi akashangaa vile vyombo ambavyo walitakiwa wao wameviosha, akakuta havikufanya nini? Havikuoshwa, na wameandika hapo. Na zile kalamu kubwa zile zinaitwa marker pen zile, wameandikaje? Umeanza leo. Basi mama aliporudi akakuta kweli vyombo havikuoshwa, na wao wako tu chumbani huko wanafanya mambo yao. Mama naye akakaa akachukua manila kadi nyingine, na yeye akaandika maneno haya: mgomo wa kupika chakula umeanza leo. Mgomo wa nini? Na yeye akaweka wapi? Na yeye akaweka mezani. Na kweli ile jioni wale watoto hawakula. Kwa hiyo mama akapika chakula chake na cha mume wake. Kwa sababu hawa wamegoma kuosha vyombo, mama naye amegoma kufanya nini? Kupika. Kesho yake wakaenda shuleni na njaa. Waliporudi mchana wakabadili msimamo. Kwenye manila kadi moja wakachukua wakaandika, mgomo wa kuosha vyombo umeisha leo. Mgomo wa kuosha nini? Umefanya nini? Umeisha leo. Mama aliporudi akakuta vile vyombo walivyotumia vya jana vimeoshwa tayari, na bango liko mezani linasema mgomo umefanya nini? Mnadhani mama aliandikeje? Aliandikaje? Mama naye akaandika mgomo wa kupika chakula umefanya nini? Umeisha leo. Sasa kisa hiki kinatufundisha nini? Haya, mkono. Tunajifunza nini?
Tuwasikilize wazazi wetu.
Peni Amina.
Anasema tuwasikilize wazazi wetu. Na wewe umepata nini?
Tuwe tunafanya kazi za nyumbani.
Tuwe tunafanya kazi za nyumbani. Mnasemaje kwa huyo?
Tuwe tunafanya kazi mbalimbali.
Tuwe tunafanya kazi mbalimbali. Haya, ninyi wawili. Wewe? Tusiache kufanya kazi kwa sababu wenzetu wanatucheka au wanatuambia hizo ni kazi za wanawake. Sawa kabisa. Wewe wa mwisho? Tusiwe? Tusiwe tunawadharau wenzetu wanaofanya kazi. Haya, ngoja urafiki au wa mwisho.
Tusiwe tunaona aibu kwamba wenzetu wanatucheka tukifanya kazi mbalimbali.
Sana. Tusione aibu wenzetu wanapotucheka kwamba hatufanyi nini? Hatufanyi kazi. Kama ilivyokuwa kwa Yesu alipokuwa mtoto kama ninyi, alikuwa msikivu kwa wazazi. Alikuwa mtii kwa nani? Kwa wazazi. Na alikuwa mtii kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo na ninyi mnapoendelea kukua, tunawaombea. Kuweni mkimtii Mungu, lakini mkiwatii wazazi na wanadamu wengine. Basi tuombe, tuombe, tuombe. Baba na Mungu wetu mwema wa mbinguni, asante kwa ajili ya kundi hili kubwa la watoto wako. Ninawaleta mikononi mwako Kristo, ulikuwa ukimpendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu. Hawa nao wajalie katika makuzi yao wawe watoto wanaokupendeza wewe, lakini wawapendeze wazazi na wanadamu wengine. Walinde dhidi ya mitego, majaribu na hatari za yule muovu. Wabariki wale wanaosoma, wasaidie katika masomo yao, wapatie akili na katika masomo wafanikiwe, lakini zaidi wafanikiwe katika kukujua, kukupenda na kukupendeza wewe. Wabariki na wazazi wao wanapoendelea kuwahudumia katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina.